Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Siku mbili zilizopita kulikuwa na taarifa hii hapa, the High Court has ordered President William Ruto to reconstitute the cabinet within 120 days after finding that its current composition violates the constitution's two-third gender principle. Sasa hapa lazima tuone kina mama, na kama tunataka kuona kina mama then it means kuna watu watatemwa, na ndio maana ninaona Taifa Leo wameandika hapa nani atatemwa. And hapa wanawake hawaguswi. Sio mambo ya kubadilisha wale ambao wako, wanawake wale hawaguswi. Maybe kama anataka kubadilisha, lakini lazima waongezwe. Point ni lazima waongezwe, na kama unataka kuongeza hapa cabinet secretaries, then it means kuna wanaume lazima wapunguzwe. So hapa kuna sasa sijui atafanyaje. Kuna watu hawawezi kugusa hapa, hawezi kugusa Joho. Huyu anaweza akagusa Mbadi kweli? Haiwezekani. Alafu Kipchumba Murkomen haiwezekani. Okay, kuna watu hawawezi kuguswa. Okay, tusizungumzie wale ambao hawawezi kuguswa, tuzungumzie wale ambao naona wakiguswa hapa. So nikiangalia hii list vizuri, watu ambao nina uhakika wanaweza wakaguswa hapa na ni kama wataguswa if kama Ruto atakubali kuibadilisha ni William Kabogo, Wycliffe Oparanya na Lee Kinyanjui. So Wycliffe Oparanya naye akiguswa, then it means mtu lazima atoke hapo ODM. That's what I think. Kama akiguswa mtu lazima atatoka hapo ODM kwa sababu atakuwa na kama kureplace problem. Unajua hii bado hii ni shida tu kwa William Ruto. It's either maybe awe aseme ah, mi siwezi nikawasikiliza koti ah, na ni mara nyingi sana asikilizi mahakama, so it's kwake Ruto ni normal. So hapa Oparanya naye akiondolewa, I don't know watu wa Western watasema nini, kwa sababu sasa hivi na Ruto na yeye anatafuta huko nafasi huko Western, so you can imagine ikionekana kwamba sasa wao Oparanya ndo anatolewa, ujue tena huko kutakuwa na issue, but kuna watu lazima wawe sacrificed hapa. William Kabogo, Wycliffe Oparanya na Lee Kinyanjui. And let me tell you the reason why hawa watu watatu wanaweza wakatolewa. Kwanza hata hawa Kabogo sio mwanasiasa ambaye tunaweza tukasema Ruto anamuhitaji vile 2027. Unajua hapa pia kubaki kwako ina depend na how strong you are. Yeah. Na wewe unaweza ukaleta nini? Yani most important things ambazo zinaangaliwa hapa. Unaweza ukaleta nini? Wewe ni muhimu kiasi gani? Sasa mtu kama William Kabogo, wewe unadhani Ruto ana kazi naye tena? Huyu anaenda nyumbani, huyo Kabogo anaenda nyumbani. Ehe, Wycliffe Oparanya ana kitu Western. Ukiangalia Western vizuri ana kitu. Huyu anaenda nyumbani. Lee Kinyanjui mpole sana. Mtu ambaye waga ni mpole lakini anaweza kabaki ni huyu wa livestock anaitwa Kagwe. Anaitwa Kagwe, si ndio? Mutahi Kagwe pia sio mwanasiasa vile but Kagwe anaweza akawa sacrifice. Trust me, it's possible. Not that haiwezekani, it's possible. Kagwe anaweza, lakini wale wa ODM Oparanya peke yake. Kina Mbadi ukimguza umeisha. Wewe unaweza ukapigiwa kelele. Na sio na wananchi, nazungumzia hiyo broad based arrangement, hiyo ODM timu yao hiyo inaweza ikapiga kelele sana. Mutua but then Mutua anaweza akawa sacrificed. Najaribu kuangalia hii list and I'm like, nani anaweza akawa sacrificed hapa? Mutua anaweza. Anyway, so nataka niseme hivi. Nimeona comments zenu. Comments ni nyingi. Watu wanasema ah, hii maybe ni mpango wa William Ruto kuondoa watu wengine ambao maybe ashagundua ah, hawaniongezei kitu. You know, it's not all about kudeliver kwenye nafasi yako hapa kwa serikali ya William Ruto. I don't think kama ni hivyo. In fact, what's happening right now tunavyozungumza ni huyu anaweza akachangia nini, anaweza akaniletea nini 2027. That's the most important thing ambao William Ruto anaweza akawa anaangalia hapa. So hii inaweza ikawa tu ni mbinu and it's happening. It can happen by the way. It can happen. Inaweza ikawa ni mbinu tu ambao Ruto na watu wake wamekaa chini wamepiga hesabu zao and they're like Kuna watu lazima tuwalete close, tuwalete karibu, ndo tuone tunafanyaje. So there are people hapa ambao wanaweza wakapunguzwa, but kama kweli hataki then atabaki hivyo hivyo na watu wake. Sidhani kama watu watafukuzwa, mtazamaji wangu, but nataka nizungumzie frequent reshuffles ambazo zimefanyika kwa serikali. Sometimes hizi reshuffles ambazo zinafanyika zinatuonyeshaga vitu vingine ambavyo sijui kama mnavionaga. Number one, poor vetting. Wanaofanya vetting ni akina nani? And huwa wanajaribu kuangalia nini wakati wanafanya vetting? Too much reshuffles, hizi reshuffles ambazo zinafanyika nyingi, na kuwa na shida na timu ambayo inafanya nini, inafanya vetting wakati wa appointments, kwa sababu hii kutoa huku kuleta huku, I think inaonyeshaga huyu he or she wasn't fit, unaona eh, kwa nafasi ambayo aliwekwa. Lakini kuna inconsistency ambayo itakuwa mara nyingi sana kama akiendelea kufanya hizi reshuffle. Inconsistency kwamba unajua kila mtu akiingia naye anataka kuingia na style yake. Hakuna mtu ambaye anataka kuendeleza kitu ambacho mwingine alikuwa anafanya, na ndo serikali ilivyo. Huyu akiingia na anaanza na projects zake yeye mwenyewe ambazo yeye ndo anajua hesabu, yeye ndo anajua kila kitu atakavyocheza. Yeah, so I can say kwamba kuna inconsistency nyingi, na hii hapa inafanya vitu zisisonge, zisiende mbele. Wananchi wanaendelea kubaki nyuma kwa sababu vitu havi, yani ikianzishwa hivi huyu anatolewa. Mara ngapi Ruto amefanya reshuffle? Ni mara nyingi sana, lakini let's talk about constitutional requirements. Kuna muda unaangalia hivi serikali and you're like okay, na wao wakikosa ni nini wanaweza wakafanyiwa? Hakuna, hawaheshimu kabisa hizi, these are basic laws but they don't respect them kabisa, and inakuonyesha aina ya viongozi ambao tunao. If kama kweli tulikuwa tunaipenda taifa letu na hawa ndio viongozi ambao tumewachagua na wako willing kutufanyia the right thing, hivi ni vitu, hizi ni discussions hatufai hata kuwa nazo kwamba yeye rais hakuona, sijui hakuheshimu, sijui na nini. Yeye umkute anakuwa na hasira, anakasirika, watu hawajafanya kitu kizuri, yeye namna ambavyo hatua watu watachukuliwa. Wewe unaweza kadhani yeye huwaga afanye makosa. Anyway, hapa mara nyingi tunaonaga sana rewards. Rewards mara nyingi ndo zinakuwa prioritized. Unanielewa? Eh, kwa sababu some of them are underperforming. Na you can tell, you can see. Kuna docket zingine unakaa hivi unaangalia unaona huyu Murkomen na hii interior. Ah ah. Huyu Duale na hii health. Ni vitu viwili tofauti. So mara nyingi zinakuwa ni reward, lakini pia ku protect vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa ni muhimu kwa upande wao kama pesa, na kuna mapato ndani yake pia ambayo yanakuwa protected. So lazima uweke watu wako wa karibu ndo vitu viende, but deep down wanajua vizuri now this person is not even qualified kwa hii nafasi. Unaona? Yeah. But again, huwa ina slow down public service delivery. Now let's talk about health ama education. Unanielewa? Yaani hizi ni nafasi ambazo ni muhimu sana kwa mwananchi. Then sasa unapogeuza geuza hivi, niambie kama tunaweza tukapata kitu constant hata kwenye delivery hapo. But again it's a waste of taxpayers money, kwa sababu huyu mchukue mpya, huyu mfukuze aende, gari huyu amenunuliwa, ofisi wafanyikazi wapya. It's very expensive. Haki ya Mungu ni very very expensive, but waga wana consider vitu kama hivyo kweli? Do you think waga wanakaa hivi waangalie waone kabisa, ah, hapa kidogo tutakuwa tuna hawaangalii kabisa. Sometimes hata ina discourage hata international investors, ina discourage, huh? Kwa sababu mtu akiingia hivi, namna ambavyo huyu alikuwa na deal na hawa inakuwa ni tofauti. You know, unakuta deals zinaharibika haribika. Nani anataka kuinvest kwa vitu ambavyo vina, yani mambo yanakuwa tofauti each and every time. Once mtu anakuja na mbinu yake, it means yule na namna ambavyo alikuwa na deal na watu au wafanya biashara inakuwa ni tofauti when it comes to masuala maybe ya biashara, unaona. But again hata watu, public trust ni very important. Tayari ndio hiyo inakuwa damage. Frequent shakeups inaonyeshaga kwamba administration ina struggle sana kustabilize vitu vingine kwa taifa.
ili kudeliver those economic promises. But again, it won't work like that. If kama kweli wanataka mabadiliko ya kweli kabisa, yani unaangalia unasema kweli hapa mabadiliko yanaonekana na yanatakikana. Hatuwezi tukapata mabadiliko hivyo kirahisi rahisi wengine wanavyofikiria kwamba sasa unaweza, you can just shuffle nini each and every time unaleta utoa, tutarudi nyuma, but let's wait and see. Unajua kama ni kweli anataka ifanyike hivyo atafanya, but ukiona anafanya jua anataka kufanya. Hiyo reshuffle, kufukuza wengine, kuweka, kurudisha wengine, if kama kweli alikuwa anataka, ngojeni muone. Kama hataki, hawezi kusikiliza, sio mahakama itakuwa sasa nini? Majaji wanamshtua Ruto aje sasa? Yani wanaanzaje kumshtua? Wanaanzaje kumwelekeza kitu ambacho anafaa kufanya? Ruto sio hey, ngoja uone kitu ambacho kitafanyika. Anyway, mambo ni kama hayo, mtazamaji wangu. Maoni yako ni gani kuhusu hiyo reshuffle ambayo inakuja? Kuna cabinet secretaries wanne ambao mimi naona wakienda nyumbani, Oparanya, Kagwe, kwa sababu Ruto is not interested kwa deliveries. Huyu and in fact yeye anakuwa Mr. No everything ambayo inafanyika anaweza kawa anajua, ana idea ya kitu ambacho yeye anajua ni hii inatakiwa kuenda direction gani. So kitu kisikwambie kwamba yeye anakuwa na wasiwasi akitoa huyu nini. Yeye bora vitu vyake vinaweza vikaenda kwa njia ambayo anataka, that's it. Na ndio maana mimi nakwambia nina wasiwasi Oparanya nyumbani, yule Lee Kinyanjui nyumbani, Kabogo nyumbani, nani tena, Kagwe, but Kagwe ama kwa sababu mtu alikuwa anasema Kagwe anaweza akapelekwa health. Kagwe unajua ni mtu strict sana. I don't think pale inatakiwa mtu kama Duale kwa kulingana na Ruto, mtu kama rafiki yake ambaye hawezi kuongea, hawezi kuenda sijui opposite ama nini. Hapo inatakiwa kwenda hivyo according to William Ruto, but all in all ni serikali yake, najua atafanya anachotaka. At the end of the day, hata tukisema hey, unafanya makosa hapa, hujafanya vizuri, ishakuwa ndo hivyo. Mtazamaji wangu, sina mengine ya kuongezea au ya kusema, but wewe niambie maoni yako ni gani? Wakenya wanasemaje hapo nje? Tazama mwanzo mwisho, lakini ukimaliza subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Make sure na like video hii hapa, utakuwa umenisupport sana, na mimi nawashukuru ndugu zangu wote ambao kila mara tunakuwa pamoja, mnanisupport. Naona support yenu na sio kitu kidogo. Siwezi nikasema bwana nini, mnanisupport sana, nafurahia kadri siku zinavyozidi kuendelea, familia inaendelea kwa kubwa sana and that's it. Kwa wale ambao waga wana share, unaweza ukashare kwa marafiki zako wawili watatu and mwisho siku kila mtu akae na details za kutosha. That's the most important thing. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.